Niendelee kusema tuendelee kuendeleza amani. Kwa kweli Njombe matukio ambayo yanaendelea hayafurahishi. Kila siku matukio ya ajabu ajabu, mara mambo ya mauaji, ubakaji, ulawiti, haya tumekuja juzi ujambazi. Nipongeze pia jeshi la polisi kwa kazi ambayo walifanya. Kwa kweli walifanya kazi nzuri. Niendelee kuwapa pole mawakala kwa changamoto ambazo wamepitia. Tunaendelea kushughulikia changamoto ambazo walizifikisha kwenye serikali, ambazo waliwaambia jeshi la polisi, na tayari kuna hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa. Sisi kama serikali tunafanya nafasi yetu.
Ndio.
Mimi niombe wananchi tufanye nafasi yetu pia, kwa sababu jambo la kuepusha matukio ni jambo ambalo jamii yote lazima iweke mguu chini, iseme hapana, tumechoka, hatutaki kusikika kwa mambo ya ajabu ajabu. Imagine watu wanakuambia Njombe kule ambako kuna matukio ya ajabu ajabu. Yaani tunakuwa tuna lebo ambayo haipo.
Kabisa.
Mimi naishi Njombe, nalala kwa amani, naamka kwa amani. Lakini mtu mwingine mgeni anaponipigia simu kama mkuu wa wilaya, ananiambia naingia wilayani hapo Njombe ambako ni mkuu wa wilaya, naogopa nitalala wapi, naogopa kwamba sije nikachinjwa au nikakabwa. Hasa hii picha ambayo tunaipeleka kwenye jamii sio nzuri.
Okay.
Ni waase, ni waombe viongozi wa dini, wazee maarufu, viongozi wetu wa kata, mitaa, vijiji, jamani hili jambo sio dogo. Tukemeane, tujaribu kutoka hapa ambako tulipo twende nafasi nyingine. Mwisho, kuwatakia watoto wangu wa darasa la 7 kumalizia mtihani wa darasa la 7 salama. Ninaamini Njombe hawatatuangusha. Watoto wetu, Mungu awasaidie sana.
Ndio.
Asanteni sana wana Njombe, asanteni Kings kwa kunisikiliza. Tuko pamoja na kazi iendelee.
Asante.